Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena imempendeza Mungu tuko na dokta wetu ambaye ni daktari ambaye ana upeo mkubwa sana kwa mambo mengi. Tuna rekodi zake nyingi kidogo, akirudi tutaangalia ambazo ameweza kutufundisha, na kwa kusema ukweli, kwanza niseme asante, ile kitu ambayo ulitufanyia ilisaidia watu wengi sana. Tulipata a lot of comments na watu wengi walipiga simu. Kama tungesema zote tuzidirect kwako, nafikiri tungepata matatizo, usingefanya kazi. Lakini leo tena amerudi kuongelea mahusiano na afya ya akili. Sasa tuangalie, je, mtu anaweza kuwa affected vipi katika mahusiano, au tunajumlisha kwamba je, mahusiano na afya ya akili vina uhusiano gani? Unaweza ukaingia kwenye mahusiano ukiwa mzima, mara ukakuta tena ushakuwa na afya ya akili, au ukajikuta unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye yeye ni mzima, wewe umeenda na afya ya akili kidogo ina issue, lakini wote hamjajua, kwa sababu mara nyingine ndio tunasema mapenzi yanaficha everything.
Mzima.
Sasa daktari, tunaomba uweze kutufafanulia, labda Rebecca una kitu cha kuongea kidogo na umkaribishe Dr. Fee. Karibu.
Wala sina, ila tu ndo nimeona kama ni yai na kuku. Sema mtaalamu atatueleza nani yai nani kuku, na katangulia kuku au kaanza yai. Karibu dada Fii.
Asanteni, mnanichekesha kweli. Nashukuru sana kwa kunikaribisha tena na nashukuru sana kama iliwasaidia watu. Alafu yani unavyosema hivyo, yani sikujua kama watu wangapi wanasikiliza nani yenu, chano yenu, kwa sababu kuna kijana mmoja ambaye nimemsaidia saidia kidogo, yani out of nowhere akasema hey, tena yani nashukuru sana ulivyoongea JNR. Huyu kaka na JNR wapi na wapi, yani nikashindwa kuelewa, lakini nikashukuru. Kwa sababu gani? Angalau yani hii channel watu wengi wanaangalia na naona inawasaidia. Kwa hiyo na nyinyi inabidi niwashukuru kwa sababu nasambaza taarifa kwa watu wengi. Sawa sawa.
Watu wengi.
Sasa kama unavyosema kuku na yai, kwa sababu afya ya akili kwa kweli, kwa kifupi, nafikiri watu wengi wanashindwa kutofautisha afya ya akili na nataka nianze hapo kwa sababu itanisaidia kuingia vizuri zaidi kuhusu masuala ya afya ya akili na mahusiano. Cha kwanza kabisa watu wanachotakiwa kukielewa, kila mtu anatakiwa afya yake ya akili iwe imara kama vile ambavyo anataka afya yake ya mwili iwe imara. Umeona? Unaweza ukawa una nani, uko imara afya ya mwili, lakini sio imara afya ya akili, lakini baada ya muda afya ya mwili na yenyewe itadhurika kwa sababu ya na yenyewe itatetereka.
Mwili. Ikatetereka.
Unaona? Kwa hiyo kuna msemo unasema hakuna afya bila kuwa afya yote ya afya ya akili ikawa nzuri au afya ya mwili ikawa nzuri. Kwa hiyo vyote viwili vinatakiwa viwe imara. Yaani hapo ndio msingi mkubwa, afya zote mbili zinatakiwa ziwe imara, ya akili pamoja na ya mwili. Kingine vile vile nafikiri ni muhimu watu wanatakiwa kuelewa kuna changamoto za afya ya akili au kuna afya ya akili inaweza ikatetereka, lakini haimaanishi kwamba una ugonjwa wa akili, kwa sababu hicho nakikutana nacho sana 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 sana. Ukimsikiliza mtu alafu mwisho anamalizia kwamba yani, nishakuwa chizi. No, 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 no. Kwa sababu afya ya akili inahusiana vitu vikubwa hivi vitatu: hisia zako, fikra zako na tabia. Umeona? Na wote tuna vyote. Umeona?
Yeah.
Na ukimkuta mtu amesononeka au ana furaha au anasikitika, hizo zote ni vitu, ni hisia za kawaida. Ukisikia taarifa mbaya si utasikitika? Ukifiwa utasikitika. Ukipata taarifa nzuri utafurahi.
Yeah.
Hakuna matatizo yote na hizo hisia. Ni pale ambapo sasa zinaleta matatizo mengine, ndio unakuta ndio unazungumzia huyu mbona kila siku yani yeye ni mnyonge tu, Hata ufanye nini, yani bado, I mean, yani hatoki kwenye ule unyonge, hata ufanye kitu gani.
Mm.
Inakuwa imechukua muda mrefu zaidi katika ile hali, lakini ehe, tatizo linaanzia hapo.
Mm.
Na hata ukiwa katika ile hali kwa muda mrefu, bado unahitaji vitu vingine viwili vitatu vya kuongezea pamoja na ile hali ili kuuita ugonjwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tu ile huzuni peke yake ya muda mrefu inawezekana sio ugonjwa, ni afya ya akili imetetereka kwa sababu moja au nyingine.
Mm.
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 Sasa pale unaposogea sasa, umetokea pale, ikaathiri sehemu zingine za maisha yako, ikachukua muda mrefu zaidi, ikafikia mahali kwamba ukashindwa hata kufanya vitu vya kawaida, unaelekea kwenye ugonjwa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo tofauti naomba watu waielewe hivyo. Kwa hiyo tunapokuja kusogea sasa kuja kuongea kuhusu afya ya akili na mahusiano, tusije tukaenda kuitana mume na mke, wewe chizi mie chizi, hapana.
Mm.
Tafadhali. We nimekukuta chizi kabla sijakuoa sijui nini.
Angalizo.
Usije ukaleta matatizo mengine.
Disclaimer, disclaimer. Mm-hmm.
Disclaimer mapema.
Mm. Mm.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Mm.
Hapa tutazungumzia tu maeneo ambayo ni muhimu katika masuala ya mahusiano na afya ya akili. Sasa cha kwanza kabisa watu wanatakiwa, mwenzangu, hii hali ya hewa inabadilika, mimi napata nani mwenzenu?
Yaani ndo na mimi, hata mimi yani na pua inawasha yani.
Na wewe unapata kama mimi?
Bado mko kwenye season.
Mimi pua haiwashi, lakini kila saa kama mafua yanataka kuteremka, yananiudhi kama nini.
Mm. Mm, pole.
Na hicho ni kibaridi tu leo kwa sababu nilipita nje kwa muda mrefu kidogo, kale ka upepo, japokuwa kulikuwa kuna jua.
Mm.
Kwa hiyo itabidi mnisamee.
Mm. Pole pole.
Hamna neno.
Mm.
Hamna neno. Hasa katika masuala ya mahusiano ambapo wanapozungumzia katika mambo ya afya ya akili, kitu cha kwanza ambapo watu wanatakiwa waelewe kwamba katika mahusiano sio tu mahusiano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine,
Mm.
Mm.
hata wewe mwenyewe unatakiwa uwe na mahusiano na wewe mwenyewe.
Mhm.
Yaani uhusiano na wewe mwenyewe, huo ni muhimu sana, na wanazungumzia kwamba ni kitu kimoja muhimu sana katika kuimarisha afya yako, na sio wewe peke yako. Ukishaweza kuwa na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe, uhusiano wako wewe na mtu mwingine utakuwa vile vile mzuri, kwa sababu tayari umeshajielewa wewe mwenyewe, unajijua hisia zako ziko vipi, kitu gani
Mm.
Mm.
kinazichokonoa, ni umeelewa, unajua kila kitu.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo ukishajijua hivyo, unajua kabisa utakapokuwa uhusiano na mtu mwingine, unajua kabisa katika vitu vingine ambavyo mtu mwingine atakifanya, unajua hiki kitanichokonoa, kitaniletea hasira, utaniletea furaha au nini.
Kitani. Mm.
Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe, ili uwe na afya kamili, uwe na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Wanasema ni muhimu sana. Umeona? Halafu sasa hicho vile vile kinachangia katika mahusiano na watu wengine, kwa sababu unapokuwa na ile uhusiano mzuri na wewe mwenyewe, ukawa na uhusiano chanya na wewe mwenyewe na mahusiano yako na watu wengine na yenyewe yakawa chanya,
Mm.
Mm.
utakuwa na furaha zaidi, na wanasema utakuwa na afya nzuri zaidi, sio tu ya akili lakini na ya mwili vile vile.
Hata ya mwili. Mm.
Ehe, unaona, kwa hiyo inaanza na wewe, it starts with you.
Mm.
Umeona? Wewe kwanza jipende, sijui jiangalie vizuri, uwe vizuri, yani wewe kwanza, unaona. Na katika vitu ambavyo wanazungumzia hiyo ni jinsi unavyojitreat wewe mwenyewe. Umeona?
Mm.
Ni mtu wa kujinyima, ni mtu wa kujipa raha. Umeona? Unaona tunazungumzaga raha jipe mwenyewe,
Mm.
Mm.
ina pointi yake, ni muhimu. Umeona?
Mm.
Raha jipe mwenyewe ina muhimu.
Mm.
Tunazungumzia kama joke, lakini ni muhimu. Raha jipe mwenyewe, maana yake jifurahishe wewe,
Yeah.
Mm.
Ujue kabisa yani kwamba mimi nina amani, nina furaha. Unaona, hiyo itakusaidia katika uhusiano na watu wengine.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alafu vile vile kitu kingine kinatusaidia wanaita self esteem, ni ile jinsi ambayo unaweza kusimama wewe mwenyewe. Umeona eh?
Mm. Mm.
Jinsi unaweza uka-approach watu, inakusaidia na ile vile vile. Kingine vile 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 inakusaidia kuwa mkakamavu zaidi au mvumilivu, eh?
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu hiyo tu ya kujiangalia wewe mwenyewe na kujipenda wewe mwenyewe na kuhakikisha kwamba wewe una furaha na wewe mwenyewe. Umeona?
Mm.
Kingine inakusaidia kufanya mawazo yako yakawa chanya.
Positive.
Positive.
Mm.
Mm.
Ehe, positive thinking. Umeona?
Na hiyo ni wewe tu mwenyewe, hatujafikia hata wewe na watu wengine, hiyo ni wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo hivyo vyote ukiweza kuvifanya itakusaidia sana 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 sana. Halafu kingine wanazungumzia unapokuwa sasa katika hali ya sasa wewe mwenyewe umesha build confidence uko vile vile, wewe sasa unavyotakiwa kuangalia, unatakiwa utakapo unaweza sasa kujigundua wewe mwenyewe hali yako inataka kuwa mbaya. Umeona? Kwa hiyo unapoanza kutoka kwenye ile positive thinking unaelekea kwenye negative thinking, yeah, inatakiwa wewe uweze kutafuta namna ya kuneutralize ile negative thinking, yani utafute mawazo ambayo yataneutralize ile negative thinking. Umeona? Kwa sababu usipoweza kufanya hivyo, ina maana wewe utaendelea kufikiria hasi, fikra, ukawa na fikra hasi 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 hasi, na ile kuwa na fikra hasi ina impact katika afya yako ya akili, ya mwili. Baada ya muda, yani inakuweka kwenye wanaita negative cycle. Kwa kila unachofanya wewe unaona ni hasi tu, kila kitu unachofanya unazunguka kwenye mzunguko wa hasi hasi hasi, ambacho sio vizuri. Sasa mfano mmoja ambao unaweza kutumia ni kwamba kwa watu wanaofanya kazi au unajishughulisha shughuli zako, unakuta umefanya vitu vingi sana, lakini ukija kuangalia vitu ulivyovifanya unaona kama vile yani unajiambia mwenyewe, sijafanya kitu chochote, umeona, I must be useless, yani mimi sifai, umeona. Lakini unapokuja unachotakiwa kujiambia wewe mwenyewe sasa ni kwamba after all mimi ni binadamu na kuna siku nzuri na siku mbaya, good days and bad days. Kwa hiyo labda leo labda leo mambo hayakukaa vizuri, ndio sababu najiona kwamba sijafanya chochote.
Na kuna leo na kesho.
Umeona? Lakini ukiendelea na hiyo hiyo kila siku utakapokuwa unafanya mambo mengi unajiona mimi sijafanikiwa chochote, japokuwa umefanya vitu vya maana, lakini wewe kichwani kwako unajiambia I'm nothing, yani sijafanya chochote. Wakati mtu wa pembeni akiangalia anaona umefanya chochote. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi ujiambie sasa, kwa nini nifikirie kwamba sijafanya chochote, lakini najua nimefanya moja mbili, katika vitu 10 mbona nimeweza kufanya vitu 5?
Mbona nimefanya hivi?
Labda leo sio siku nzuri, ndio sababu sijaweza kufanya vitu 10. Let's hope siku nyingine nitaweza kufikisha vitu vyote 10. Umeona? Kwa hiyo tayari umesha neutralize ile mawazo yako hasi.
Haya sio mabaya.
Unaona. Kwa hiyo hicho ndio kilicho muhimu sana katika masuala ya afya ya akili na mahusiano. Kwa hiyo uhusiano na wewe mwenyewe. Halafu kingine vile vile ni wanazungumzia sasa inapokuja mahusiano na watu wengine. Na haya ni watu, tunapozungumzia watu wengine ni mtu yoyote, sio lazima katika mahusiano, katika ndoa au vitu kama hivyo.
Ni mapenzi.
Ya kimapenzi, haya ni mahusiano na watu wengine wowote. Wanasema hiyo ni muhimu sana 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 watu tuweze kuwa na uhusiano na watu wengine, kwa sababu hiyo inakusaidia kutengeneza wanaita supporting network, yani watu ambao wataweza kukusaidia wewe aidha ukipata matatizo au vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo ndio sababu tunahitaji uhusiano na watu wengine. Umeona? Na sio tu matatizo peke yake, hata kwenye mambo ya furaha. Umeona? Shughuli zote tunazozifanya hatuzifanyi wenyewe wenyewe. Unakuta unamwalika huyu, unamwalika kule, lakini kama ulikuwa huna uhusiano na wale watu utamwalikaje? Yani hayuko katika seko zako, kwa hiyo huwezi kuwa unamwalika. Kwa hiyo hii inasema inatusaidia sisi wenyewe vile vile kupata ile support. Umeona? Alafu sio katika hiyo tu, pale ambapo kama unapata kuna mtu unataka uweze kuongea naye kwa vitu muhimu, kama umeshatengeneza uhusiano na hawa watu wengine, ukatengeneza uhusiano wa karibu zaidi, kuna vitu fulani fulani unaweza kuwa wewe mwenyewe umekwama kuvizungumzia au kuresolve. Yule mtu mwingine ambaye una uhusiano naye anaweza akakupa ile support,
Mm.
Yeah.
Ili mkikaa pamoja mkawa na yale mazungumzo, mnaweza kufikia muafaka fulani, alafu wewe unapata yale mawazo, mimi sikufikiria hivyo, umeona.
Yeah.
Lakini yule kwa sababu una uhusiano naye ya karibu akwambia, unapokuwa na issue kama hiyo unatakiwa uangalie moja mbili tatu. Sasa unaona sasa, nisingeongea na wewe nisingejua, nisingeweza kufikiria hivyo. Kwa hiyo wewe unapata issue yako inakuwa solved, inakusaidia kwa sababu umekuwa na ule uhusiano na yule mtu mwingine. Kwa hiyo inakujenga na wewe vile vile, umeona. Kwa hiyo hicho ndio kilicho muhimu katika mahusiano ya namna hiyo.
Na nani hii hasa hasa katika mahusiano na watu wengine, wote tuna marafiki wa karibu nini na nini, lakini kuna watu ambao katika hayo mahusiano hatui wa kweli katika mazungumzo tunayokuwa nayo. Umeelewa eh?
Mm.
Naweza nikawa na ishu yangu tukazungumza, alafu mtu mwingine akawa ndio kwa kweli ulivyofanya vizuri sijui nini na nini, akitoka hapo totally different story, anaenda kuzungumzia vitu vingine tofauti. Kwa hiyo yeye hakukusaidia kukuelekeza vizuri, matokeo yake anaenda kuzungumzia vitu vingine tofauti. Inatakiwa ule uhusiano uwe wa ukweli. Unapotaka kumsaidia mtu, kama mimi ni rafiki yako, mimi nitategemea wewe nitakapokuwa na ishu fulani uwe mkweli.
Mm.
Kama nimekosea mimi uniambie, niambie bwana, sikiliza, katika hili tunalozungumza ukweli ni huu,
Mm.
Mm.
wewe hapa umechemsha.
Mm.
Mimi nakwambia kama rafiki yako wa karibu, hapa umechemsha, usingefanya hivyo.
Mm.
Mimi ningeshauri labda ungefanya hivi na hivi na hivi. Sasa huo ndio uhusiano. Lakini kila saa wewe uko sawa, uko sawa, uko sawa, wewe mtu gani? Wewe Mungu mdogo, haiwezekani.
Sasa wale ambao wanajiona wako sawa kila wakati tunaweka katika kategori gani?
Umenielewa? Tatizo ni kubwa sana katika wale afya yao ya akili ina issue
Katika afya ya akili wanashindwa kureflect.
ina ishu kubwa sana yani. Yani ndio sababu nakwambia wewe Mungu mdogo ambaye hajakakosei kitu.
Eh,
Ambaye ukosei.
Ah, jamani. Ah, ah, no, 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 no. Na tunao watu kibao tunawafahamu wa karibu. Yani yeye kila siku yuko right.
Mm.
yeah.
Jamani, yani mimi najijua nakosea.
Mm,
Eh?
mm.
Huyu mwenzangu mbona kila siku yuko right? Mimi nimekosea wapi?
Yeye ni polisi wa makosa.
Yaani unaanza kujiuliza mimi nimekwama wapi? Kumbe hujakwama chochote. Wewe ndio uko sawa kwa sababu unakubali kwamba kuna siku nakosea na kuna
Mm,
Mm.
siku napatia. Huyu kila siku yeye ndo anapatia.
mm,
Ah, ah, haiwezekani.
mm.
No, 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 no. Ana ishu zake hapo, kwa sababu shida ya watu kama hao, anataka kila mahali anapokwenda au kila uhusiano atakaokuwa nao, whether ni kazini, nyumbani, sijui nini, whatever, aweze kukubalika hivyo, lakini
Mm.
Mm.
atafika mahali kuna watu ambao hawatamkubali hivyo.
Hatakubali. Eh, ndio.
Hapo sasa ndio inakuwa kazi.
Mm, mm,
Hapo ndio sasa, kama ni mtu ambaye anajijua yeye mwenyewe, amejianga, ana uhusiano na yeye mwenyewe, atajua hapa kwa kweli hapako vizuri, umeona, hapako sawa kabisa.
mm,
Yani kwa nini mimi nisumbue hivi kwa sababu fulani amesema nimekosea?
mm,
Lakini kama huna uhusiano na wewe mwenyewe, hutakiona hicho, utamwona yule mbaya, yani anaona mimi sijui kwa nini nani hii
mm, mm,
Yeah.
ananisema hivyo, anasema hivyo, kwa nini hanisikilizi mimi, kwa nini hanikubali kwamba ninachosema ni sawa? Umeona?
mm, mm,
Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo hao waangalieni, hao
Mm.
waangalieni kwa karibu, wana issue.
mm, mm,
Okay, sasa kingine kilicho muhimu katika masuala ya afya ya akili na mahusiano ni jinsi mnavyowasiliana katika yale mahusiano. Umeona?
mm, mm, mm.
Kitu kikubwa wanachosema kilicho muhimu sana, ambao wengi tunakwama, hata mimi mwenyewe nipo kwenye hilo kundi, ni kusikiliza. Yaani kabla hujasikiliza vizuri tayari ushakuwa na jibu, tayari ushaongeza swali, sijui tayari ushafanya nini. Sasa wewe hujasikiliza mpaka mwisho, unataka kuongea nini eh?
Mm.
Kwa hiyo katika mahusiano namna hivyo, yani wanasema active listener, sikiliza zaidi kuliko kujibu, kwa sababu unapokaa na kusikiliza utaelewa vizuri kinachozungumzwa.
Kuliko kuongea. Mm.
Kwa hiyo ukielewa vizuri kinachozungumzwa, ina maana hata unachokijibu unajibu kutokana na ulivyoelewa. Na vile vile, pamoja na kwamba unaweza ukajibu, lakini kabla hujajibu unatakiwa ucheki na ulivyoelewa wewe, kama ni vile ambavyo yule mwenzieko anasema. Kwa hiyo mtu kama alikuwa anazungumzia topic yoyote, sijui nimefanya hivi na hivi na hivi, hakikisha ulichokisikia ndio alichokimaanisha.
Ndicho kilichokisema. Mm.
Mm.
Kwa hiyo unakirudia kwake ahakikishe akubaliane na wewe kwamba ndio ulivyoelewa wewe, yani wote mnaelewa sawa sawa, umenielewa?
Mm.
Mkiwa katika levo moja ya kuelewa kinachozungumzwa, mnaweza kuwa na mazungumzo yanayoleta amani, mazungumzo mkaweza ehe, umeona.
Tija.
Lakini bila kuelewa kwamba mwenzio amesema nini, wewe tayari umeshadakia.
Je, na wale wanaobadilisha sasa, kunajua kuna watu mwingine unamsikiliza alafu ukimwambia hivi umesema hivi, anabadilisha, anasema a, nilikuwa namaanisha hivi. Unamfanyaje huyo mtu sasa? Maanake hapo tena
Ehe, sasa hapo inategemeana mlikuwa mnazungumzia kitu gani, kwa sababu inawezekana amezungumza kitu kimetoka, kilikuwa ni cha ukweli, alikuwa na nia ya kusema kile kitu, lakini pale unapokirudia wewe inaingia kichwani, oh my goodness, sikutakiwa kusema hichi kitu, anakibadilisha.
Mm. Mm.
Kuna watu wanaofanya hivyo, ehe.
Yeah.
Au kuna mwingine genuinely alichokizungumzia mwanzoni hakukiphrase vizuri, kwa hiyo anapofanya mara ya pili anakuwa amekiweka sawa sawa kutegemeana na yeye alichokuwa anataka kukijua. Sasa wewe of course katika hiyo conversation utakuwa unajua, na kwa sababu kama unamfahamu muda mrefu utakuwa unajua hapa mojawapo version mojawapo hapa si sawa, haijakaa vizuri, haijakaa sawa sawa.
Mm. Yeah.
Lakini ni sawa kabisa, kuna watu ambao anazungumza kitu alafu baadaye anakibadilisha.
Yeah.
Wengi unakuta
Especially mtu ambaye nadhani ndio hao tunaotaka kuwazungumzia wenye afya ya akili, wale ambao labda ndio umeanza nao mahusiano, mtu akiwa tayari ana afya ya akili, kwa hiyo anatafuta ile kuwa right.
ana matatizo.
Kwa hiyo wewe unapomgundua kwamba huyu yuko wrong, ulichomwambia yeye anakibadilisha, anasema ah, sikumaanisha hivyo, nilikuwa nimemaanisha hivi.
Ehe, ehe, Sikumaanisha hivyo. Ehe, kuna sawa kabisa, kuna hiyo vile vile inatokea eh.
Eh. Mm, mm.
Wengine yani wengine sio lazima kwamba wana changamoto sana na afya ya akili. Kuna ile self confidence, umeona, atashindwa kusimamia kitakachotoka mdomoni kwako kutokana na kile alichokisema mwanzoni.
Okay, yeah. Mm. Alichokisema. Mm,
Atajibuje sasa? Yaani kama paka utakapoanza kuchangia, yani wewe katika hiyo mada anayozungumzia ataongezea kitu gani? Atakuwa hana kitu kingine cha kusema. Kwa hiyo wewe utamgundua kwamba ana weakness fulani, kwa hiyo lazima abadilishe
Mm.
mm,
ili wewe utakaposema sasa, yeye atakuwa amesimama juu zaidi ya wewe, umeona?
Utake kuonekana sawa.
Au pointi yake itakuwa iko juu zaidi ya kwako, umeona? Na ndio hiyo sababu nyingine watu wanaweza wakabadilisha, kwa sababu akiona nikiuliza hivi huyu ataniona "Ah, mimi huyu niko chini sana, lazima nibadilishe hapa.
mm,
Nikibadilisha tu hivi najua atakapojibu mimi niko juu." Wako wa namna hiyo, sawa kabisa.
mm.
Sasa mara moja moja, kutegemeana na situation, si tatizo. Ikiwa ni tabia ya mara kwa mara, hiyo tatizo kubwa, hiyo ni tatizo kubwa.
Yeah. Mm,
Ehe, sasa tunazungumzia huku kama personality nani traits. Sasa kwa nyumbani sijui personality ni sijui ni huka sijui ni nini kitu kama hicho, lakini kwa hiyo ni watu na ni njia ya watu fulani kujaribu jinsi wanavyojiweka mbele ya watu, umeona?
mm,
Ehe, kuwasaidia kuwa more assertive. Kwa hiyo unakuta anasema kitu ambacho sio alichotaka kukisema, alafu akikosea akasema kile alichotakiwa kusema, anarudi haraka haraka kusema "Sikumaanisha hivyo." Umeona?
mm, mm,
Mm-hmm. Kwa hiyo ni kama wanaita kama coping skills, kwamba hataki kujionyesha ile weakness yako, lazima aseme the opposite au kitu tofauti ili asionekane ile weakness yake. Umeona?
mm, mm,
Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo. Mm-hmm. Halafu kingine wanachozungumzia ni kuhusu katika mambo ya uhusiano vile vile na mambo ya communication, umeona, pamoja na kusikiliza na kujaribu kusema back nini, kuandika vile vile na yenyewe inasaidia, umeona eh?
mm, mm. Okay.
Ehe, unaweza ukascribble tu kidogo ukaangalia yani hapa inakuwaje, mambo yanakwendaje hivi, labda sikuelewa vizuri.
Mm, mm,
Unaona, hiyo sasa unakuta communication sio lazima iwe face to face, umeona, ni tofauti, unaona. Halafu katika hiyo vile vile inakuwa wewe mwenyewe katika mahusiano na wewe na watu wengine, jipe muda wa kufanya hayo mazungumzo yani yawe ya bora zaidi kwa ajili kama unavyokwambia kuandika, yani kidogo unaandika pembeni, unajipa muda wako wewe kukaa chini na mtu na kuongea na kuandika vitu. Kwa hiyo ule muda uko protected katika hayo mahusiano, umeona?
mm, mm,
Sio kwamba kuna huku kinaendelea huku mara jikoni unapika huku unasikiza mziki sijui nini. Yani huu muda umeusogea ni kati ya wewe na huyu mtu mwingine, mnafanya communication kitu kinachoeleweka, yani ili wote mnakuwa katika level moja, mnaelewana, mnakubaliana au hamkubaliani, lakini ile concentration katika ile nani, ule communication, ehe, katika ile maongezi inakuwa iko Wote mko katika level.
mm. Maongezi. Mm,
Mkimaliza hapo, of course mnazungumza, mnafanya vitu vingine, that's absolutely fine. Lakini hiyo ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Msipofanya hivyo mkaelewana vizuri, shida ni kwamba wewe utanielewa tofauti, yule atakuelewa tofauti.
Yeah,
Utatoka pale katika yale mazungumzo, kila mtu ameondoka na understanding tofauti, uelewa tofauti.
na nani yake. Mm, mm,
Umeona? Mnapokuja kurudi tena inakuwa ni ngumu kuendeleza yale mazungumzo kwa sababu kila mtu aliondoka na uelewa wake. Wewe unaenda kuanza kufikiria, ah, kwa nini alizungumzia vile, sijui ilikuwa mbona haijakaa sawa nini na nini, lakini mngekaa mkazungumza, mkazungumza honestly, mkakubaliana kwamba wote tumeelewa hichi kitu kwa namna hii, haileti changamoto zozote.
Mm.
Na wewe unapoondoka kule unaanza kujiuliza, ah, mi pale nafikiri kanidanganya, jamani, ni kweli anaweza kanidanganya. Sasa wewe unaanza kuingia sasa yale mawazo nazungumzia hasi hasi hasi, wakati ungeelewa vizuri wakati mnazungumza, yale
Mm.
mm,
mawazo hasi yasingekuja.
Kuwepo.
Na mawazo hasi yakiendelea, siku ukakosea ukaongea na mtu mwingine unasema na mimi mwenzangu alimfanyia hivyo hivyo, unaanza kuongezea yale hasi na hasi na hasi. Kwa hiyo unamwona yule mbaya wakati alikuwa rafiki, wakati kumbe wewe ndio hukuelewa katika yale mazungumzo yaliyokuwa nayo, alafu unaende mtu mwingine anaenda kureinforce ile kwamba kweli na mimi hivi na hivi na hivyo kuwa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukapoteza urafiki na mtu kwa sababu wewe ndio hukuelewa, sio kwamba yule mtu ni mbaya.
mm,
Mm.
Umeona eh? Na yule naye anaweza akaondoka na hivyo hivyo anafikiria. Kwa hiyo wote mnakuta kila mtu anaanza kupotea, mara akipiga simu, unajua niko busy nini na nini, mnamtolea nje. Kumbe katika mazungumzo mliokuwa nayo mara ya mwisho, wote hamkuwa level moja, kila mtu alitoka na uelewa wake wa yale mazungumzo.
Mm.
Umeona?
mm, mm,
Sasa katika mahusiano vile vile tunajua kuna mambo ya msongo, kuna wasiwasi na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa katika mahusiano kitu kimoja vile vile, sasa hapa tunaanza kusogea kidogo katika mahusiano ya karibu zaidi, hasa mashosti, sijui mashoga, sijui umeelewa, watu wa karibu zaidi, yani mnaweza kuongea vitu vingine vya karibu zaidi kuliko mtu mwingine wa kawaida. Umeona?
mm, mm,
Katika mahusiano kama haya, hata wengine nafikiri itafanya kazi, lazima uwe na mipaka. Umeona? Lazima kuwe na mipaka katika mahusiano.
mm. Yeah.
However close you are, lazima kuwe na mipaka. Umeona?
Mm,
Na hii mipaka inakusaidia wewe kama wewe kuweza kupanga na mambo mengine ambayo unayafanya katika maisha, kwa sababu kuna baadhi ya marafiki ambao kila saa wanataka ile attention yako. Umeona, kukitokea hiki namfuata Rebeka, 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 sijui Rebeka, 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 Rebeka. Jamani, wewe ukifikiria hivi vitu vingine sio lazima Rebeka tu aweze kufanya, mbona hivi angeweza kumuuliza hata fulani au nini.
Mm.
Umeona?
mm,
Kwa hiyo unakuta una invest a lot of time, muda wako mwingi sana unakuta unajikuta unafanya vitu vya watu wengine, huyu kaomba hiki, umefanya sijui na nini na nini, alafu ukija kushtuka ukakaa chini ukaangalia, he, lini nilifanya kitu cha mimi mwenyewe? Muda umeshakwenda.
Mm.
Umejikuta sio kwa nia mbaya unafanya kwa nia nzuri kuwasaidia wengine, lakini unajisahau.
Mm.
Unakuta umehangaika na watu wengine wote, wewe mwenyewe umeshajisahau katika mahusiano. Na wewe utakuwa na mahusiano na watu wengine, sio huyu mtu mmoja tu au hawa nani, umeelewa? Kuna mahusiano na watoto wako, kuna mahusiano na mume wako au mke wako, kuna mahusiano sijui na watu wa kazini, yaani mahusiano yako mengi mno.
mm,
Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na mipaka. Kwa hiyo hii kwenye ndoa lazima uwe na mipaka, kwenye sijui marafiki wa karibu una mipaka, sijui hata kazini kila kitu, uhusiano wowote ulionao lazima uwe na mipaka. Bwana jamani, mimi Jumatatu mpaka Ijumaa meseji yote inayokuja kwenye WhatsApp sitajibu mpaka ikifika Jumamosi, Ijumaa usiku au Jumamosi. Eh? Au mimi ikiwa Jumatatu mpaka Ijumaa baada ya kazi kuna vitu vyangu muhimu navifanya, zaidi ya hapo singependa kutoka baadaye au sijui nini.
mm, mm,
Yaani unakuta unakuwa na mipaka yako katika yale mahusiano.
mm,
Hata hizi kwenye nini mambo ya mitandao ya kijamii sijui nini na nini, unakuwa na mipaka yako. Mimi ikifika saa 3 usiku siangalii tena, umeona? Kwa sababu unaweza kukuta yani unaweka mipaka yako. Kwa hiyo mtu akisema mimi nikutumia message sio saa 3 sijui na nini, sijaiona. Umeona?
mm.
Sijaona message yako. Kwa sababu asubuhi atacheki, yani wewe umepata message yangu nikutumia toka saa 3 usiku, mbona hujanijibu? Mtu kashakasirika huko. Mipaka yangu ni kwamba ikifika saa 3 usiku mimi nilishazima simu. Kwa hiyo any message baada ya saa 3 usiku sitaiona.
Ninasubiri kesho.
Kwa hiyo hata ukikasirika, mimi mpaka wangu ndio huo.
Mm,
Umeona? Na siwezi kubadilisha kwa sababu yako.
Mm.
Umeona? Kwa sababu mimi nikitaka kizima saa 3 nafanya vitu vyangu au naenda kulala, kwa sababu kesho yake naenda kazini. Umeona? Hata kama ni weekend, kwa sababu mimi kama mpaka wangu mwisho saa 3 kuangalia social media, wewe tuma baada ya saa 3 shauri zako. Mimi tusisumbuane yani. Ukae ukijua tu mwisho wangu ni saa fulani.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na mipaka.
Mm.
Umeona? Alafu kingine ni kuwa na muda wa kufanya vitu vyako wewe mwenyewe, hobbies. Eh?
Mm.
Hata kama uko kwenye mahusiano ya ndoa, mahusiano sijui ya rafiki wa karibu, sijui ya nini na nini, lazima uwe na muda wa wewe mwenyewe. Hivi ni katika vitu ambavyo vitakusaidia vile vile kupunguza hizo changamoto katika mahusiano yako mengine, whether unaona, lazima na wewe mwenyewe ukuwa set hizo boundaries, kuwa na muda wako wewe mwenyewe.
Yeah. Mm.
Mi nina muda wangu nataka nikaogelee, sijui nina muda wangu nataka nije gym. Umenielewa?
Mm. Mm.
Haijalishi hata watoto kabisa, kila kitu jamani, hii ni mommy's time au daddy's time, hii naenda kufanya hivi, naenda kufanya hivi, naenda kufanya hivi.
Mm.
Huo ni muda wako, ni vitu unavyotaka. Mimi nataka kushona, sijui mimi nataka kufuma, sijui nataka kwenda kuangalia movie, sijui nini na nini. Wewe mwenyewe, sio unakusanya na mashosti na nini. Ah ah, huu ni wa kwako wewe. Umeona?
Mm.
It's time with me, hakuna mtu mwingine yeyote. Umeona? Na hiyo ni ngumu, watu wengi wanaiona ngumu kweli, lakini hakuna kitu kizuri kama hicho. Utakapoanza kufanya utajiuliza, miaka yote hii kwa nini sikuwa najipa time namna hii? Umeelewa? Unaweza ukatoka tu nyumbani ukaniambia, yani kwa kweli leo najisikia nikalale Serena, tuonane kesho nikitoka kazini.
Mm.
That's fine too. Au naenda Zanzibar weekend hii, tutaonana Jumapili jioni nikitoka Zanzibar.
Mm. Mm.
Ni wewe na raha zako mwenyewe, hobi unazotaka, nikacheze sijui na nani hii kobe kule Zanzibar sijui nini, yani ni muda wako na hakuna mtu anatakiwa kukuquestion, haijalishi mke au mume, huo ni muda wako, umenielewa?
Mm. Mm.
Sasa hapo ndio sasa pataanza kuamsha changamoto za akili.
Muhimu sana eh?
Inaamsha changamoto za akili.
Za akili kwa wewe unaenda Zanzibar, kwa yule aliyebaki, maanake tuelewe hapa,
Inaweza ikawa wote, kwa sababu huku umeondoka hujakubaliwa, kwa hiyo unaenda na wasiwasi.
lakini unayemwomba ruhusa nani, eh?
Ah, si ndio tena mwili mmoja kwa walioolewa.
No, ndio hapo hapo ndio pale penye aliposema dada Fii, aliposema ni boundaries.
Nakuelewa sana unachosema, lakini
Ulianzia wapi hiyo boundaries? Unajua kuna watu wanaanza boundaries huku umeshafika 50, wewe unaanza boundaries, unatafuta ugomvi.
too late. Boundaries, we ndio unatafuta ugomvi, exactly.
Boundaries ulitakiwa uanze
Sasa ndo ukujua, ndo umemsikiliza dokta sasa hivi, eh?
Alafu ndio unaanza kutengeneza boundaries.
Ndo unataka sasa kuanza na wewe kujiponya, mm?
boundaries. Hiyo inabidi tu ufundishe mtoto wako. Yaani wewe sasa hivi ni kufundisha mtoto. Nasikia mwanangu wewe,
Mm.
Eh, okay.
mimi mama yako sikuwezaga kufanya hivi.
Nilipitiliza.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa kweli, yeah, kwa kweli inakuwa ni changamoto kama ukianzia too late. Lakini sasa hey, shida ni kwamba kutegemeana na uhusiano ulionao pale, umenielewa?
Mm.
Kama unavyosema, kama ni mtu na mke, umeona, inategemea huo uhusiano ulianzaje, una maana gani kwa wote wawili.
Mm.
Kama wote wawili mko katika level moja na mnaelewana, na mnajua kabisa kwamba kuna wakati kweli tukiwa hivi pamoja kwa muda mrefu, kila mtu inamtibua akili, umenielewa eh?
Mm.
Tujipe break, mnakubaliana.
Jamani, na nikutetea dada Fii kwamba sio lazima hivyo kweli vya kwenda Serena, kama hivyo ulivyosema, mtu unaweza ukasema tu ngoja nataka niende kuna nini, nataka nifume, naenda zangu chumbani kufuma.
Uongo kweli? Eh, eh. Ndio, kufuma, sawa kabisa,
Uko peke yako mwenzangu, umekaa pale unajifumia, au unaenda kusoma Biblia, eh?
ndio, vyote hivyo kabisa kabisa, yaani vyote hivyo.
Kusoma Biblia nako ni kupumzika, umeona?
Hata kama naenda kule nyuma na mahali kuna kagarden kangu kanini, nataenda kulima mchicha, umenielewa?
Eh. Mhm.
Naenda kulisha kuku, sijui naenda shamba, sijui kufanya kitu gani, kitu ambacho ni wewe unataka kukifanya. Yani it could be absolutely anything, vitu vingi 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 vingi.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Mm.
And so mi nime exaggerate kidogo mambo ya Serena, lakini Lakini why not?
Why not?
Why not?
Mm. Why not?
Absolutely.
Mm.
Au hata kwenda shopping. Mi leo ni shopping ndio kitu nataka kwenda kufanya. Unaenda unatumbua hela yako, why not? Umenielewa?
Mm.
Au leo mimi naosha bafu tu ndo ninachotaka kukifanya sasa hivi kinanifurahisha. Umenielewa?
Kuna rafiki yangu hapo anapanga kabati.
As long as ni kitu unachotaka kukifanya wewe.
Ana
Eh?
Dada Fii, shoga yangu huyo, yeye ni kabati ndo anapoondolea stress.
Amefanyaje? Eh. Mm.
Nikikwambia yule anapanga kabati.
Analifanya nini kabati?
Na-
yani siku hizi sijui ndo stress zimeisha. Yani siku hizi sipangi hivyo ujue. Au ndo sijui zimekuja.
eh, yaani
Wow.
Yaani sielewi.
zamani kila siku.
Ni sawa.
Yani nilikuwa napanga kabati.
Wow.
Leo kiamka nakuta leo naweka nguo zote nyeupe huku.
Ehe,
Nyekundu zinafuatia.
ehe.
Baadaye tena yani nilikuwa na kazi. Ilikuwa inanirelaxisha, I don't know.
Pole we.
Eh, lakini si unaona ilikuwa inakupa raha ukiona kabati lako liko zuri.
Lakini kilikuwa kinakufurahisha, ilikuwa inakupa raha.
Mm.
Yeah,
Eh, eh. Kama ilikuwa inakupa amani, why not?
kabisa. Nafikiri I have to start again.
Umeona? Mm.
Ah, kwa kweli.
Ah, aha. Alafu kingine muhimu, yani pamoja na mahusiano yote ulionayo katika kupunguza hizo changamoto za mastresi na nani na wasiwasi katika mahusiano, lazima uwe na mtu ambaye unamwamini, someone
Mm.
Yeah, yeah.
you can trust. Wote tunaaminiana katika mahusiano mengine, lakini lazima awepe huyu mmoja, unajua kabisa huyu ndo mndani wako, kitu chochote kikitokea, yani at least lazima afahamu. Inasaidia sana kwa sababu kuna vitu vingine huwezi ukaongea na mtu yoyote, unatakiwa uongee na huyu mtu mmoja tu ambaye uko karibu naye, umeona?
Mm, mm,
Alafu ya hiyo muhimu sana. Kingine ambacho kinasaidia sana katika masuala ya mahusiano na afya ya akili ni ile uhusiano na jamii yako.
Mm.
Unajua kama wanavyofanya nani hii nini wanaita kama ile ya Wakatoliki ya kwenda nyumba mpaka nyumba, imekuwa mna nani inaitwa nini? Mungu wangu, nishasahau.
Jumuiya.
Jumuiya. Ehe, kama jumuiya fulani hivi.
mm, mm,
Mi nakumbuka zamani ilikuwa yani mtaani kama kule Regent wote mlikuwa mnafahamiana, yani mnakuwa karibu, unaenda hivi, umeelewa eh?
Mm.
mm.
Sijui siku hizi zaidi ya jumuiya kama kuna kitu kingine yani kinachowaleta watu karibu eh?
Saccos, Saccos na vikoba na vikoba.
Sasa SACCOS inakuwa imeshafika kwenye biashara eh, huko mmefika mbali
Ah, vikoba hata sio kama biashara, unajua ni kama outing, wanaenda wanaongea, wanafanya ya ni outing ile.
eh. Ah, okay.
Mm?
Safi kabisa eh. Vyote hivyo Yaani watu ambao wana connection sana na watu wengine kama hivyo, kama ni SACCOS, kama ni vikoba, kama ni jumuiya, chochote kile ambacho Bible study, umenielewa, sijui walking group, sijui wale sijui yani sijui vitu gani, yani vyote hivyo, kuna magrupu ya sijui mashule, sijui nini na nini, yani inasaidia sana sana katika masuala ya afya ya akili sana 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 mno mno mno, kwa sababu inakuruhusu wewe kuwa na mahusiano tofauti.
Bible study. Mm. Mm.
Kama huko kwa kwingine kuna changamoto, angalau una nafasi ya kutoka kwenda kwenye mahusiano mengine ambayo
Yeah.
Ukakimbilia kwingine.
yatakuweka ehe, ukajisikia vizuri zaidi.
Mm.
Umenielewa
Ukapumua.
kabisa kabisa. Na wanachosema katika vitu vikubwa sana kuliko uishi katika uhusiano wenye maugomvi ambao kila kitu kinachofanyika katika ile uhusiano ni hasi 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 hasi, yani ni vurugu tupu. Ni bora uishi peke yako, umeona?
Mm.
Yani ni bora uwe mwenyewe kuliko kuendelea kuishi katika mahusiano yenye vitu kama hivyo, kwa sababu yani vina hivyo vitu
Unajua dada Fii, kwenye Biblia ipo hiyo. Unakumbuka ile mithali inayosema ni bora mwanaume akae juu ya dari sijui kuliko kuwa na mwanamke mgomvi.
we
Mwenye
ah, there you go. Aya, sasa sayansi na teknolojia na nani na Biblia vimekutana, sawa kabisa.
Unaona? Eti akae juu ya dari, jamani, yaani mi nachekaga eh, kwa kweli
Eh, ah, safi kabisa eh, kwa kweli saikolojia imekutana na Mungu kwa kweli ni sawa kabisa eh.
na Biblia
Kwa hiyo sio kwamba mtu anaambiwa uwe mwenyewe au uishi peke yako, lakini kuliko uishi kwenye hizo changamoto ni yani unajiharibia sana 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 sana, yani kama unajijua vizuri, yani unajiona jinsi gani ulikuwa hapa, taratibu unashuka,
Yeah, unashuka.
Mm.
Mm.
unajiona mwenyewe. Alafu sasa, kwa sababu fikra zako zote ni hasi, huwezi kufikiria jinsi ya kujitoa kwenye ile hali hata siku moja.
Mm.
Na ukumbuke wengi wanaokuwa katika huo mzunguko sio watu ambao wanaweza kuzungumzia hicho kitu kwa watu wengine, au kwa wale ambao wamejaribu kuzungumzia kwa watu wengine wamekutana tena na mambo mengine ambayo kwao yanakuwa ni hasi, yani haiwasaidii kuwasaidia kurekebisha hiyo situation. Umeelewa? Inawezekana sio yule mtu ambaye wewe una matatizo naye ndio issue, wewe ndio issue. Umeelewa? Kwa sababu wewe umeshindwa kusimama kama wewe kusema stop, siwezi kuendelea namna hii au sitaki hiki kitu. Umeelewa?
Mm.
Kuna ule woga.
Mm.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo ni muhimu sana sana, ndio sababu lazima ujijue mwenyewe, lazima uelewe unataka nini, lazima uelewe msimamo wako uko wapi. Umeona?
Mm.
Ukifika mahali ukaona it is too much, yaani haiwezekani kuendelea maisha namna hii, sio dhambi kutoka. Of course tuna mila na desturi na sheria za ndoa, sio na vitu gani, umeelewa? Kuna vitu chungu nzima, vyote tunaviangalia, alafu unabanika pale pale, unashindwa kuibuka. Umeona? Lakini it is just not worth it. Wewe mwenyewe utajiona jinsi unavyodidimia, na ubaya ni kwamba kama nilivyosema, afya ya akili ikishuka na afya ya mwili inashuka, utake usitake.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa wewe unaweza kawa hujajigundua ukaweka ule uhusiano kati ya afya yako ya akili na afya yako ya mwili. Unachoona ni kwamba kwa sababu labda wasiwasi wako umepitiliza, moyo unapiga, unaenda wanakufanyia mavipimo yote ya moyo, mama moto, moyo mzima huo, hauna tatizo, mbona unapiga nashindwa kupumua, sijui nini na nini, mzima, x-ray kifua hamna kitu, kapime damu hamna kitu, sijui nini hamna kitu. With time mwili unavyozidi kuchoka, matatizo yataanza kuja kweli kweli, figo, ini, sijui misuli, mara wewe unaumwa kila mahali, huku kuna maumivu, wewe unabugia sasa madawa ya maumivu. Unapobugia madawa ya maumivu yanaua figo, unavyoua figo, yani umeelewa, mzunguko unaanza taratibu, mara pressure zimepanda, ukaa kidogo, mara moyo nao unaitika, yani mwili kimoja baada ya kingine. Sasa wewe unafikiria huu ugonjwa labda tumerithi, sijui nini na nini, umesahau afya yako ya akili kwa miaka 20 30 ilikuwa inavurugwa huko, hujaweka hiyo connection hata kidogo.
Mm.
Lakini there's a big connection kati ya hiyo na hizo afya zako za mwili, very big one, na watu wanashindwa kuiona hiyo connection. Anafikiria hii mawazo, jamani mawazo, ngoja nikajinywe bia yangu, sijui unaongeza bia, bia inaharibu kila kitu vile vile, inaua ini. Ukiua ini, some of the hormones zinakuwa, yani ni mzunguko, ni mzunguko, mzunguko.
Mm.
Kwa hiyo lazima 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 muangalie afya ya akili na mjaribu kuangalia hizo connection kati ya afya ya akili na afya ya mwili.
Yeah.
Umeona, zipo nyingi tu, zipo zipo zipo. Kwa hiyo yani, na ndio sababu wanasema yani jiangalie, yani kuliko kukaa kwenye wanaita toxic relationship. Umeona, yani zinaharibu, yani mahusiano yameharibika kabisa, yani hakuna kitu kinachoendelea cha maana pale. Jiangalie mara mbili mbili. Umeona. Kingine kilicho muhimu vile vile katika haya masuala ya mahusiano, wote tumezaliwa sehemu tofauti, mazingira tofauti, tuna wadogo, tuna wakubwa, tuna binamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jinsi ulivyokuwa na yalikuwa yanaendelea wakati katika utoto wako yanachangia sana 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 katika mahusiano utakayokuwa nayo na watu wengine.
Mm.
Mm.
Mambo ya abuse ulivyokuwa mdogo, umenielewa? Mambo ya nani hii wanaita attachment, ukaribu uliokuwa nao kati ya wewe na wazazi wako, wadogo zako wakati ukiwa mdogo, kama kulikuwa kuna matatizo, kwa uhakika unapokuja wewe sasa kutengeneza zile attachment zako na watu wengine, lazima kutakuwa na tatizo. Hukujifunza ulivyokuwa uko mdogo jinsi ya kukaa karibu na watu. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanapenda kuwa na watu wengi, watu wengine wanataka kuwa watu wachache, umenielewa?
Mm.
Havianzii ukubwani, vinaanzia toka unapokuwa. Kumbuka tunapokuwa wadogo hatujui chochote huku duniani, tunajifunza kupitia kwa wazazi wetu.
Mm.
Sasa wewe umekuwa kila kukicha ni kelele za ngumi, sijui kelele za vitu gani, yani umeelewa, wazazi ni wamegombana, au huyu amelewa, sijui nini na nini, huyu hataki kuangalia huyu, yani umeelewa, yani vurugu tupu.
Mm.
Unapokuwa unafikiria baada ya miaka kadhaa, unapozidi kukua, hali haibadiliki, iko vile vile, unafikiria hii ndio normal, eh? Okay. Kwa hiyo ukifika na mtu mzima unafikiria normal kupiga kelele na kuvuruga na nini na nini kwenye ndoa zako au kwenye mahusiano yako, umeona?
Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu anakuwa mtu mzima ndio anakuja kukua vitu vya ajabu. Hapana, hivi vitu vingine vinatokea toka tukiwa watoto, umeona? Alafu vile vile katika maswala hayo impact sasa hivyo vitu jinsi ambavyo inaingia sasa katika nani elimu yako unavyokuwa huku nyumbani, vurugu darasani, una focus namna gani, unafikiria sasa kule mama anapigwa au baba anapigwa au sijui nikirudi nitakula nini, hamna chakula, umeelewa? Kwa hiyo vyote hivi vina uhusiano, vyote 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 vina uhusiano, umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana vile vile kuangalia katika background yako, na kwa wale ambao hawajaoa, hawajaolewa na vitu kama hivyo, yani kama mnakumbuka, mi nakumbuka tulikuwa tuna nani zamani katika masuala ya nani hii kutafuta mchumba sijui nini na nini, yani maswali yanayo nani, ni mtoto wa nani, Anatokea wapi, huko kwao wana magonjwa gani, sijui nini na yaani ni vitu vingi sana walikuwa wanataka kujua.
Mm.
There was a reason for that, umenielewa?
Mm.
Yeah,
Kwa sababu walikuwa wanajaribu kuangalia, yani nia ilikuwa ni nzuri, eh?
yeah.
Kwamba yeyote unayemuona unayemtaka awe ametoka kwenye familia yenye makuzi mazuri, umeona? Ndio sababu walikuwa wanauliza haya maswali, makuzi yao yalikuwaje, kwa sababu walikuwa wanajua impact ya makuzi mabaya kwa wewe ambaye sasa hivi ni mtu mzima, eh?
Alafu unaenda kuishi naye.
Umenielewa eh? Alafu unaenda kuishi na mtu mwingine, umenielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo haikuwa na nia mbaya, yani baada ya muda ndio nilikuwa naelewa, yani mimi nilikuwa naona jamani, yani tulikuwa tunapangiwa masharti, yani kwamba huyu mtu atoke hapa asiwe na nini.
Mm.
Hapana, walikuwa wanaangalia vile vile kuna yale magonjwa ya kurithi, na ndio sababu walikuwa wanauliza magonjwa, umeona?
Mm. Mm.
Haya, wana kuna magonjwa gani huko kwao, sijui nini na nini. Sasa najiuliza mimi naenda kaulizia kuhusu magonjwa, why?
Mm.
Ina umuhimu gani? Lakini ina umuhimu. Kwa hiyo katika masuala ya kurithi, wanajua mtakapokuwa kama utarithi vile vinasaba katika masuala hayo ya magonjwa ya kurithi, umeona, ya mtoto atakaporithi, mtakapokuwa pamoja, ina maana ile ugonjwa utaendelea kwenye familia.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuprotect watoto wako ili
Wasiingie
Wasipate.
wasiendeleze yale ule ugonjwa uliotoka kwenye ile familia nyingine,
Mm.
Mm.
umenielewa? Ehe, kwa hiyo kulikuwa kuna sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao hawajaingia kwenye nani intimate relationship kwa vitu kama hivyo, kuna vitu tulikuwa tunavisikia, tulikuwa hatujui umuhimu wake, lakini na vyenyewe vina umuhimu wake. Umeona?
Mm.
Hatusemi kwamba huyu kijana sasa hivi sio hafai kuoa au hafai kuolewa au vitu kama hivyo kwa sababu background yake iko vile. No, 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 no. Yeye mwenyewe anaelewa kwamba impact ilikuwaje. Kwa hiyo tayari mnaanza kuanza yale mazungumzo pale mapema, na wewe unajaribu kuangalia mapema.
Mm.
Of course inategemea mtu kama atakubali kuyazungumza hayo au kumuuliza, yani
Mm.
aliwezaje kusurvive situation kama hizo. Umeona, kuna wengine hawatataka kuzungumzia, lakini unapoingia vile, kwa sababu wewe umesha fall in love, sijui umependa nini na nini, that's absolutely fine.
Mm.
Lakini huko mbele ya safari usishangae vitu ambavyo vitatokea, utaanza kuviona, alafu unashangaa, hey, mume wangu kabadilika mara kwa au mke wangu sijui imekuwa nini na nini. Mm-mm. You already knew kwamba kulikuwa kuna tatizo wakati wa utoto wake, eh?
Mm.
Hamkuweza kulizungumza, labda mmoja hakutaka au hukuona kwamba ilikuwa ni muhimu wakati ule, lakini usishangae huko baadaye kwamba vitu haviendi kama ulivyotegemea. Hafanyi makusudi, eh?
Mm.
Sio amebadilika, hajabadilika. Angekuwaje hii kuwa hivi anyway? Ni kwa vile situation haikuwa imemruhusu kufika katika kuwa na tabia za namna hiyo au kuwa na vitu kama hivyo.
Mm.
Umeona, always ina catch up.
Mm.
Tunakutana na watu wa miaka 60 kuendelea, akifikia umri ule, wakati umri una catch up, ndio anaanza kuzungumzia abuse ya miaka 50 iliyopita, miaka 40 iliyopita.
Mm.
Umenielewa? Hapa katikati hakuzungumza kabisa. It will always catch up, inakuja itakukuta tu, hata ujifanye umeficha namna gani au usitake kuzungumzia, itakukuta tu. Umeona? Sasa ipi nafuu? Kuzungumzia kule mwanzo, mkubaliane kabisa kutakuwa na hizi issue na tunafanyaje sasa ikitokea kama hivi, au kimya huko mbele ya safari vurugu. Umenielewa eh? Ni ngumu, ni ngumu, lakini wote tunajua tumetokea kwenye familia za ajabu ajabu, mambo mengi yametokea huko utotoni, alafu tunakuja kushangaa huko mbele ya safari tunashindwa kukaa kwenye mahusiano. Leo kaachwa, kesho kutwa amepata mwingine, kesho kutwa kaachwa, kesho kutwa amepata mwingine, kesho mwingine kaishia kuwa mhuni, sijui na nini, alafu unashangaa kwa nini wanaenda kwenye zile tabia, lakini ukirudi nyuma kwenye utoto wao kuna kitu kilitokea.
Mm.
Umeona eh? Kuwafanya waendelee wajikute katika maisha ya namna hiyo. There's always trauma.
always. Umeona, hawachagui kufanya vile vitu wakati mwingine. Umeona, na unashangaa, "Ah, huyu mbona alikuwa vile, yani alikuwa niko kila mahali na nini, saizi ametulia." Ina maana finally amebahatika kupata mtu amemuelewa kwa namna ambayo yeye ameona inamfaa. Umeona?
Mm.
Ehe, ndio sababu nakuta mtu, ah, kumbe ameshatulia. Kwa hiyo personality zao zimekuja kumerge, zimekutana zikatengeneza kitu kimoja. Umenielewa? Ndio unakuta mtu ametulia sana, vitu vinaendelea vizuri, lakini always always ni muhimu sana kujua masuala yanayotokea katika kabla. Kwa hiyo hata marafiki wa kawaida mtakuwa mnaongea vitu vingi, mara moja moja watakuwa wanazungumzia mambo ya zamani na utoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoona tabia fulani fulani, kuna siku alizungumzia kulikuwa kuna matatizo katika utoto wake, inawezekana ninachokiona mimi ndio hicho sasa kinajionyesha sasa hivi.
Ndio hiyo.
Umeona eh? Kwa hiyo ni muhimu kuviangalia hivyo vitu. Muhimu muhimu sana eh. Sio lazima uende sasa ndo unafanya topic tena ya mazungumzo huko mtaani. Ah ah. Yaani ikusaidie wewe kumuelewa rafiki yako.
Mm.
Umeelewa eh?
Au ndugu yako au
Ikusaidie wewe au ndugu yako, ikusaidie kumkubali rafiki yako au ndugu yako. Umeona eh? Kwa hiyo ni muhimu sana. Mm-hmm. Halafu vile vile katika mahusiano vile vile, katika sasa inapokuja sasa kwenye mke na mume au mume na mke na vitu kama hivyo, vitu vyote chanya vinavyotokea katika mahusiano ni muhimu sana, vinasaidia sana katika kuidumisha ile ndoa yenyewe. Umenielewa eh? Na inachangia sana kupunguza masuala ya msongo na masuala ya sonona katika afya za akili za wote wawili. Umeona? Na katika watu ambao wana mahusiano ambayo ni hasi inachangia sana katika sonona, wasiwasi uliopitiliza, umeona eh? Na yale mawazo ya kutaka kujiua, umeona. Kuna studies zimefanyika mbalimbali, lakini vivyo ni vitu vikubwa katika afya za changamoto za afya ya akili kubwa sana zinazotokea sana katika mahusiano ya kwenye ndoa. Unakuta nani hii ni masuala ya sonona na wasiwasi uliopitiliza, inafika hali mbaya kabisa, mtu anataka kujiua na vitu kama hivyo, umeona. Na wanasema lazima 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 ujitahidi kuwa na hizo positive interaction, yani mahusiano ya chanya ili kupunguza hizi hali kujitokeza, umeona. Muhimu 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 sana katika hayo. Kingine muhimu nafikiri ni nitazungumzia, naangalia muda, ni kwamba vitu vingapi kama 10 hivi ambavyo vinachangia katika masuala ya ndoa, ambapo then kwa sababu hiyo tena inaelekea katika kuathiri afya ya akili. Okay? Nilishazungumzia kuhusu communication pale mwanzo mzuri. Sasa kukiwa na breakdown ya communication kubwa sana, kubwa sana, na inahusiana sana na masuala ya sonona. Umeona? Kwa sababu mnashindwa kuwa na mahusiano yenye maana katika ndoa yenu, matokeo yake ehe, kama hamwezi kuelewana, mtasogeaje mbele katika maisha yenu?
Kama hamwezi kuelewana.
Umeona? Ya pili ni masuala ya vilevi ama madawa ya kulevya au pombe, umenielewa, na yenyewe inachangia sana. Sasa ukifikiria pombe yenyewe unapokunywa kwa wingi au kwa muda mrefu na wingi, inachangia kuleta sonona. Pombe tu yenyewe, acha ugonjwa wenyewe, yaani pombe inachangia kuleta dalili za sonona. Sasa uje uongeze sasa na matatizo ya nani hii ya mahusiano na nini, umeelewa? Sasa unapokuwa tayari umeshapata ile changamoto ya akili ukawa na sonona, uhusiano wako unakuwaje na mke wako au na mume wako? Umenielewa? Kwa sababu wewe pombe imeshakuleta katika ile hali eh? Ile hali haisaidii katika mawasiliano, haisaidii katika maendeleo ya kwenye familia. Umeona eh? Wewe ukiwa kwenye sonona unataka uwe peke yako, hutaki kujichangamsha, hutaki kufanya chochote na mtu yoyote, umenielewa eh? Sasa unakuwaje tena na mke na mume, yani yale mahusiano yanakuwaje? Umeona? Kwa hiyo hivyo na vyenyewe vinachangia. Nyingine, mmojawapo akipoteza kazi inachangia sana katika kuleta
Msuguano.
Mm.
msuguano katika ndoa. Sio hiyo tu, vile vile inachangia vile vile katika changamoto za afya ya akili.
Ya akili.
Umeona, sina kazi, ina maana sina hela, ina maana siwezi kufanya hivi, naweza kufanya kitu gani?
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Ni kitu kimoja baada ya kingine,
Alafu inamfanya mtu ajifeel kama vile hafai tena. Mm.
hafai tena. Alafu sasa kibaya zaidi katika hiyo, of course inaleta na inayofuata sasa kuhusu masuala ya nani ya kifedha.
Pesa.
Ina maana masuala ya kifedha yanaathirika. Sasa basi ukutane na mtu ambaye yani wewe umepoteza nani umepoteza kazi, huna pesa, mwenzio sasa badala ya kukusapoti na nini ndio una kazi sijui nini, ehe, umenielewa eh?
Mm. Anakunywa pombe.
Au anaenda kunywa pombe kuondoa mawazo ya kupoteza kazi.
Mm.
Sasa hiyo hela si ndio unazidi kuimaliza au kutokuwa na hela.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inakusaidiaje? Umenielewa eh?
Mm.
Ni ngumu sana, na hiyo sasa na yenyewe inachangia sana katika masuala ya afya ya akili, umeona. Alafu nyingine, kuna ishu moja wanazungumzia kuhusu inaitwa nini, ni kama vile kuwa na mfundo, yani unakuwa ile resentment, kuna kitu kinakufanya yani kwamba yani wewe unaona maisha kama vile hayaendi vizuri, ehe, hayaendi vizuri,
Uchungu.
Resentment nadhani huwa mara nyingi inatokea labda mtu amekufanyia kosa huko zamani, alafu wewe ume nani ya
uchungu, mfundo, ehe, umeona eh? Kabisa kabisa, inachangia sana, inaleta a lot of tension katika relationships, umeona? Yani unashindwa kuliachia kile kitu, wewe umeking'ang'ania tu, yani wewe akitaki kutoka moyoni, umenielewa eh?
Mm, mm, yeah. Mm, mm,
Umeona, inawezekana mtu alikosea mara moja, lakini wewe umo tu hutaki kabisa, umenielewa?
mm, mm, mm,
Alafu sasa unapokuwa katika masuala kama haya, unakuwa unashindwa kufanya vitu vingi sana. Inawezekana huwezi kufanya mambo ya nani hii, mambo ya nyumbani tu, usafi usafi, unakuwa unashindwa kuwa na muda na familia, umenielewa eh? Kwa sababu kuna kile kitu ndani yako yani bado kinakuzuia kufanya vitu kama hivyo.
mm, mm.
Alafu kwa hiyo yani ni mbaya sana kwa sababu alafu sasa katika hiyo ukute sasa mtu mwingine kwa sababu haelewi afya yako ya akili imeshaathirika in one way or another, anaanza kukubeza sasa, mvivu wewe, sijui nini na nini, umenielewa eh?
Bubu.
Kumbe wewe huku unaumia, yeye hana habari, anafikiria unafanya makusudi, usafishe nyumba, sijui ufanye nini na nini, umenielewa eh?
Mm,
Kwa hiyo hiyo nayo inachangia sana.
mm,
Halafu nyingine uchovu, yani inafika mahali yani hapa ndani kunakuwa yani ni uchovu, umeshajichokea kwenye huo uhusiano, umechoka, huna hamu. Sasa ile uchovu ule na wenyewe unaleta matatizo ya afya ya akili, umeona?
mm.
Yani uhusiano unakufanya unanywea kiasi kwamba yani unachoka, umenielewa eh?
Unachoka. Mm,
Mm.
Na mara nyingi uhusiano na maana unakuta ule uhusiano hasi ndio unaokuchosha kabisa, yani unakumaliza nguvu zote, umenielewa?
mm, mm.
Na ukishapungua nguvu tu kidogo na umekaa kwenye nani uhusiano muda mrefu wa namna hiyo, ule msongo, kumbukeni, mna afya ya akili na afya ya mwili inapunguza kinga yako ya mwili. Ukishapungua kinga ya mwili, we kila siku unaugua, leo
Mm.
Magonjwa yanakuingia.
hili, kesho kutwa hili, magonjwa yanakuja.
Yeah.
Sasa yale magonjwa yanaweza yakaathiri baadhi ya sehemu za mwili, yanaleta matatizo mengine, mara presha, mara kisukari, umenielewa eh? Kwa hiyo
Mm.
Mm,
ndio sababu wanazungumzia kwamba kuliko kukaa kwenye toxic relationship, jitahidi uone kwamba is it really worth it, uone unataka kufanya kitu gani, uendelee uendelee kuumia, ni uamuzi ni wa kwako, umeona. Alafu kingine ambacho kinachangia vile vile ni kuvunjika katika mahusiano katika familia. Sio tu sasa nyinyi wawili, ni mahusiano katika familia, umenielewa eh? Kwa hiyo inawezekana katika familia upande wa mwenzio, upande wenu, umeona vitu vimetokea fulani hivi katika familia. Unajua malumbano katika familia, yaani saa nyingine huyu kapambana na mwenzie, sio wamepishana biashara, kwa mfano walikuwa na pamoja, umeona walikuwa wanapanga mipango ya maendeleo, huyu mwingine kachomoa, umenielewa?
Mm. Mm.
Yani vitu
Mm.
mm,
kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ile mvutano katika familia na wenyewe unachangia sana katika kuathiri afya ya akili na umeona.
Mm.
Halafu inapokuja tena sasa kwa wale wazazi, malezi,
mm,
kila mtu kakuwa tofauti, kila mtu ana principles zake za kulea. Kwa hiyo mnakuta mnakuwa kwenye mfarakano katika masuala ya malezi.
Mm.
Huyu anasema mtoto huyu hatakiwi kupata hiki, huyu mwingine "Ah, mwachie bwana, tayari mmeshapishana."
mm,
Na mkishawapa watoto mwachie bwana, unakuta mmoja anamfuata yule anayesema yes kila siku, alafu wewe unaona umeachwa kwa nini mtoto akufuati wewe?
Mm.
Kwa Kwa sababu wewe principle zako tofauti na za yule mtoto. Anachagua principle anayotaka yeye, kwa hiyo atamfuata yule ambaye kila siku atamwambia ehe, anamfurahisha.
Inamfurahisha.
Umenielewa? Kwa hiyo yenyewe sasa inakuleta kwa unakuwa mnyonge, unakuwa unajisikia vibaya, unasikia, umenielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo vile navyo vinachangia.
Mm.
Halafu kwa hiyo wanachoshauri ni kwamba wazazi wote mnatakiwa mchangie kwa pamoja katika msimamo mmoja katika masuala ya malezi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kingine cha tisa nafikiri, ehe, cha tisa ni kama jinsi mahusiano yalivyo, yani kuongezeka kwa mabishano kwenye mahusiano.
Mm.
Mnapobishana zaidi, changamoto za afya ya akili zinaongezeka zaidi. Kwa hiyo lazima muangalie, haijalishi mnabishana kuhusu gani, lakini nyinyi muangalie wenyewe hicho mnachobishana, is it really worth it?
Kina faida gani?
Ehe, kina faida gani? Kinawasaidia kitu gani?
Mm.
Umenielewa eh? Na sio tu kwa nyinyi wenyewe na wanaowazunguka. Umenielewa eh?
Mm. Mm.
Inakuwaje sasa hapa eh? Na mnapoendelea kubishana, mmoja wenu au wote wawili, afya zao akili zitaendelea kutetereka, kwa sababu pale kitendo cha kukua tu wote mnabishana tayari pale afya ya akili, maanake ingekuwa mazungumzo ya kuelewana, hakuna mtu ambaye atakuwa anabishana na mwenzie.
Positive. Mm. Na stress alafu.
Kuna aina ya ubishano huwa ni positive, umeona ehe, lakini kuna aina ya ubishano uko hasi sana, umeelewa, very negative.
Mm.
Umeona, huo ndio mbaya zaidi. Wa positive sio mbaya, kwa sababu mtafikia mahali unasema ah, kweli nishakubaliana na wewe kwamba hapa tunabishana, lakini in a positive way, ili
Mm.
Mm.
kwa ajili ya kuendeleza kitu au kuwe na maendeleo zaidi katika yale mazungumzo mnayobishana nayo. Lakini inapokuwa ni vitu ambavyo havina haja ya kugombania, lakini mnagombana tu, kila siku ni kugombana, kila siku ni mashindano, wewe umefanya hivi, wewe umenunua hiki, sio umefanya, yani vitu chungu nzima, umeona, haisaidii.
Mm. Mm.
Halafu kwa sababu hiyo sasa, umeona haya yote yanavyokuwa yanatokea, inafika mahali kama mke na mume, ile intimacy inapotea, ule uhusiano wa ehe, umeona huyu amtamani huyu amtamani kule, alafu mnashangaa huyu mbona analala nje, huyu anafanya, kumbe hapo katikati vitu vingine ambavyo hatukuviona
Mm.
Mm.
vinamfanya huyu aende akatembee nje au yule akatembee nje, umenielewa? Lakini nyinyi wawili vimeshindikana, mmevipoteza kwa sababu ya yaliyokuwa yanaendelea huko katika ndoa yenu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nayo ni vile na yenyewe inachangia sana masuala ya afya ya akili, kwa sababu kila mtu anataka awe karibu na mme wake au mke wake au boyfriend au girlfriend, yaani mtakiwa muwe karibu, sio tu ile ya kushikana kimwili, lakini emotionally, umenielewa? Zikipotea zote mbili, that's it,
Mm.
Mm.
inakuwa ni ngumu sana. Umeona, inakuwa ni ngumu sana. Vitu vidogo sana yani, inawezekana yani zamani tulikuwa tunashikana mikono tukitembea, vimeacha eh? Ukiwa mbele ya watu sio tunafanya vitu gani, vimeachwa. Umeona, ikifika nyumbani yani tunakumbatiana, karibu, pole kazi, sio nini na nini, vimekwisha.
Au hatusalimiani kabisa.
Umeona, au hatusalimiana kabisa, ehe, au hatusalimiani kabisa. Kwa hiyo ni ngumu mno, ni ngumu sana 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 sana.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwa kujaribu kuviangalia kwa karibu katika masuala ya mahusiano. Umeona? Sasa kuna moja ambayo nafikiri nani ulikuwa unaniambia inakuwaje sasa. Kuna wakati wanazungumzia kuhusu mahusiano na jinsi ambavyo kama mmoja wao ana matatizo ya akili au ana afya ya akili, kuna wakati inafika mko kwenye uhusiano na mtu ambaye yuko katika hiyo hali, umeona, na kwa vile yuko kwenye hiyo hali kwa muda mrefu eh, unajikuta na wewe kama vile unajisikia kama vile na wewe unakuwa kwenye ile hali. Sio hicho, ni kwamba wewe unakuwa umepoteza ule uwezo wa kudili naye tena, umeona. Kwa hiyo unajikuta na wewe unaanza kudidimia, sio kwa sababu unakuwa kama yeye such, ni kwa sababu zile nguvu zako za kukusaidia kumsaidia yeye zinaanza kuisha, umeona.
Mm.
Kwa hiyo unashindwa kunini kuendelea kufanya vile ambavyo ungeweza kufanya kwa ajili ya aidha kumsaidia yeye, unajikuta na wewe unaingia sasa kwenye mzunguko hasi.
Umeona? Kwa hiyo mnajikuta wote mnaingia, yeye tayari kwa kwenye mzunguko hasi na wote na yeye, wewe sasa unajikuta nao umeingia katika situation kama ile, unafikia Mungu wangu, na mimi naanza kuwa kama yeye. Lakini sio kwamba unakuwa kama yeye, ni wewe umeshaishiwa zile nguvu zote ambazo uliweza kuzitumia kwa ajili ya kuvumilia vyote hivyo na vitu kama hivyo vinakupotea. Unaona, unakuwa unavipoteza. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine na ni muhimu sana ambapo watu wanatakiwa kuvielewa. Kwa hiyo ni ngumu katika mahusiano, kuna vitu vingi vinahusika, kuna masuala ya culture, mila zetu na vitu kama hivyo, na kujaribu kuviweka vyote pamoja vikakaa pamoja ni ngumu sana, ni ngumu sana, lakini kilicho muhimu ujiangalie wewe mwenyewe na afya yako ya akili. Ukigundua kwamba kuna matatizo, jaribu kutafuta msaada. Jaribu kuelewa kwa nini mwenzio anakuwa na tabia za namna hiyo, kwa nini mwenzio sasa hivi ghafla
Amenyong'onyea.
anasononeka au amenyong'onyea, umenielewa eh? Na sasa kutegemeana na jinsi uhusiano wenu ulivyokuwepo toka mwanzoni, kuna wengine ukimuuliza ndo kabisa umechokonoa kama umewasha moto, umenielewa?
Mm.
Inakuwa ni ngumu, japokuwa wewe nia yako ni kujaribu kuelewa ili uweze kumsaidia mwenzio. Akisema hataki, unaanzia wapi? Lakini usikate tamaa, umenielewa? Usikate tamaa, jaribu kuendelea kufuatilia kwa karibu, kuona inaelekea wapi. Ukiona vitu vinazidi, shauri wakapate msaada, umeona. Na vitu vingi sana vinavyohusiana katika masuala ya afya ya akili na mahusiano, msaikolojia ni mtu mzuri sana wa kuweza kusaidia katika hayo masuala, umeona, mzuri mzuri mno mno mno, kwa sababu hiyo ndo fani yao kwa ajili ya kuangalia hayo masuala.
Mm.
Yani kilicho muhimu, jaribu kuhakikisha katika mahusiano yote kuwe na amani, ujisikie kwamba uko umekingwa, yani ile security, umeelewa eh? Uko secure, yani kwamba yani angalau na mtu ambaye nina uhakika hapa atanilinda kukitokea chochote. Lazima uwe na social support kama nilivyosema, mambo ya jumuiya muhimu sana, na lazima uwe ujaribu kuwa thabiti, yani inabidi ujitahidi kuwa imara, umeona, kwa sababu kukosa vyote hivyo vinachangia sana kuleta msongo wa mawazo, wasiwasi, sonona na vitu kama hivyo, na hutaki hivyo vitu huvitaki, kwa sababu na yenyewe vinaleta mzunguko wao hasi, inaendelea kuleta mzunguko hasi, na ukishindwa kama hujajisimamia mwenyewe kuona kwamba sasa hapa nisipofanya chochote mimi ndio naumia, umeelewa? Lazima uweze kuwa na ile nguvu ya kuweza kusema vyote hivyo, umeona. Sasa hapo ni hizo tu changamoto, lakini sasa unaweza kukuta kuna wengine tayari wana ugonjwa wenyewe wa akili, umeelewa eh? Kwa hiyo ile inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo lazima na wewe ukubali kwamba ana huo ugonjwa, ina maana anatakiwa kuwa na tiba, unafuatilia, anahakikisha kwamba anakunywa dawa zake, anaenda hospitali, appointment na vitu kama hivyo, umeona, unamsaidia ili iwe hivyo, na yenyewe huwa inachosha, umeona, inakuwa inachosha na yenyewe. Kwa hiyo lazima upate ule muda wako, me time. Mimi leo nataka niende tu nikafume, sio nikafanye nini, umeelewa? Upate ile break, umeona, sio kwamba unamtelekeza wewe, unataka upumzike kidogo, yani angalau na wenyewe urudishe nguvu za kuendelea kumwangalia. Hicho ndo kilicho muhimu zaidi. Ni muhimu sana sana sana. Nimeongea too much. Kuna ambacho
Kwa kweli,
Na leo tumeenda university.
sijaongea.
kwa kweli kwa kuongea umeshusha material, japokuwa bado nafikiri kwamba kuna mambo mengi ambayo japo umeongea muda mrefu,
Tunashukuru.
Yako mengi mno, mengi sana, mengi mno.
lakini bado kuna mambo mengi sana, kwa sababu pia sio rahisi mtu kusema okay, kwa sababu nimeona hivi vitu hivi sasa hivi nitoke. Unaweza mwingine akakurupuka akasema ah, nimemsikia daktari anasema solution ni kutoka. Ukatoka ukaenda huko, maisha akakuchapa ukafa.
Umeona eh?
Sasa yani ndio ukawa umeenda kujipa pressure mara 10.
Wewe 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 usiseme aisee, ni ngumu.
Kwa hiyo vingine, yeah, vingine kwa sababu tunasema kwamba hii umeiongea kisaikolojia ambayo ni kikweli, yani tuseme ni reality katika maisha, lakini kikubwa kwa sababu sisi katika channel hii pia tuna believe kwamba Mungu ndio mwanzilishi wa everything na Mungu yupo.
Hey.
Kwa hiyo katika zile solution ambazo zote unazisema kwamba labda wafanye hivi wafanye hivi wafanye hivi, mimi pia naweza nika advise mtu kwamba kimbilia kwa Mungu, muamini Mungu, muombe Mungu.
Ndio. Lazima ni muhimu sana hivyo sasa ni katika vitu ambavyo wewe unakuwa na msimamo navyo, umenielewa?
Mm. Mm.
Ni muhimu sana kwa sababu kuwa na ehe, Kuwa na hiyo nyenzo ni muhimu.
Hizo ndio nyenzo.
In fact, wanaiweka katika kundi la tiba zinazoitwa mindfulness. Umenielewa?
Mm.
Zile tiba zinakufanya ufikirie kitu sasa hivi. Kwa hiyo unapokaa pale unafanya sala zako, uko pale na Biblia yako au chochote unachokitumia, sijui Kurani, whatever, uko pale unafikiria pale tu, hufikirii vitu vingine vyovyote.
Mm.
Kwa hiyo ipo inakubalika hiyo katika vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Umeona?
Mm.
Kitu ambacho mimi nashindwaga kukielewa ni pale ambapo sasa mtu mmoja wao sasa anaona hapa kuna changamoto katika hii, alafu ana sawa, kwenda kanisani sio tatizo, lakini muda mwingi unakuwa uko pale, alafu unashindwa kuwa na ule muda wa kuwa na yule mtu ili kujaribu kuresolve yale maswala, kwa sababu kukaa mbali naye haikusaidii.
Mm. Mm.
Hamwezi kuresolve issues kila mtu akifanya mkiwa mbali.
Yeah.
Kivyake.
Umenielewa? Ehe, zungumzeni maswala, nenda kanisani vizuri, haina tatizo, lakini hakuna mtu nje ya nyinyi wawili atakayeweza kuleta kuamulia nyinyi wenyewe vitu wanavyoshauri.
Mm. Kuamulia.
Unaweza ukavileta, lakini lazima uwe mwangalifu, kwa sababu wewe ndo unamjua mwenzio, eh?
Mm. Yeah,
Na hakuna standard kwamba nikifanya hivi kwa mimi kinanifaa, eh?
exactly.
Ushauri huwa ni mzuri sana watu wanaopata kanisani wapi, ni mzuri sana, mi nishausikiliza mwingi sana. Kuna mshauri mzuri sana, lakini wewe lazima uilete katika uhusiano wako wewe, sio kwa sababu fulani kafanya na wewe unataka kufanya hivyo hivyo, kwa sababu kwako wewe inawezekana kile sio cha kufaa wewe, kingine ambacho kimezungumzia vile vile kinaweza kufaa wewe zaidi.
Mm. Yes, it's true. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ehe, kwa sababu ukianza ukileta vitu vya kumlazimisha mwenzio kuvifanya, ndio unazidi kuwatenganisha kwa sababu huyu sasa anaanza kunilazimisha, ama unaongeza ugomvi au unaleta tu matatizo mengine, eh.
Mm. Tatizo. Mm.
Jaribu kuona vitu gani, chambua ile information unayoipata, chagua vile ambavyo unajua hivi vitanifaa katika ishu yangu mimi.
Vitawaka. Mm.
Umeona?
Mm.
Hata kama ishu zinafanana, lakini binadamu tunatofautiana kama nilivyosema, ehe, wote tofauti, wote tumezaliwa tofauti, mahali tofauti, mazingira ya makuzi tofauti, hatuwezi wote tukawa sawasawa tukatumia njia zile zile.
Tunapishana. Mm.
Mm.
Ushauri utakuwa general, wewe chagua na kuchambua kipi kinakufaa wewe katika hayo matatizo yako katika mahusiano. Umeona?
Mm.
Ukiona vitu vinabadilika katika mahusiano, sio lazima kwamba ni mwingine anafanya hivi, kuna kitu inawezekana ni kitu cha ndani ya yule mwenzako ambacho kinasumbua, hakina uhusiano na mtu yoyote nje ya nyinyi wawili.
Mm.
Kitafute, ongea, jaribu kufuatilia. Alafu tatizo kubwa zaidi ambazo tunaliona kila mahali dunia nzima kwa upande wa wanaume, kufunguka. Hey, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, hata kwa mke, yaani mpaka afunguke.
Mm.
Hey, umefanya kazi ya ziada. Hicho ni kitu kwa wanaume wengi sana, wengi wengi wengi.
Mm.
Kwa hiyo tunakutana nao wengi sana, wameacha mpaka last minute, yani dakika ya mwisho kwamba yani sasa hapa nimeshindwa
Mm.
Amebanwa.
kabisa. Ukija kufuatilia, mbona alianza siku nyingi, lakini hakumwambia mtu, hakusema chochote, hata wakati anakuja yani mpaka uchokonoe utoe kinachotakiwa kuzungumzwa.
Mm. Yeah. Mm.
Ni ngumu kweli na kinawamaliza kweli, na ndio unakuta wengi katika wale ambao wanafanya uamuzi wa kutaka kuchukua maisha yao, wanahakikisha njia wanayoitumia itawamaliza.
Mm.
Hawaendi sijui kujikatakata, sijui nini na nini, vidonge sijui Kisu, kitanzi, yani anahakikisha hapa ni one way ticket. Hawezi kuvumilia kuyaongea, ni bora afe. Umeelewa? Kwa hiyo wanaume ni wazito sana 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 kuongea mambo ya ndani na jinsi wanavyojisikia.
Mm.
Hiyo iko inajulikana kabisa, yani inajulikana kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kujitahidi tu, na ndio sababu yani kila mtu, sio mwanaume peke yake, wote tunatakiwa kuwa na mtu wa karibu unayemwamini uweze kuongea naye. Umeona?
Mm.
Na inategemea mtu wa karibu naye anauelewa gani katika hayo maswala.
Mm.
Mm.
Atakuongoza vizuri, atakuongoza vibaya, umenielewa? Kwa hiyo ni muhimu, bora umpate hata msaikolojia akakusaidia kuelewa kwanza tatizo liko vipi, ili ujue unadili nalo vipi.
Yeah.
Na ni muhimu sana kushare na mwenzako ili wote muelewe kinachoendelea, ili uweze kumsaidia.
Sasa mimi nisipojua kinachoendelea na wewe umeshaambiwa msaikolojia akakwambia kuna hiki na hiki na hiki natakiwa kufanya nini, mimi sina habari. Umeona, naendelea maisha yangu vizuri, tunafikiria mambo yanaenda vizuri, kwa hiyo mimi ninafanya vitu vya kukuchokonoa wewe. Umeona, wakati msaikolojia akakwambia mkeo akifanya hivi na hivi au mmeo akifanya hivi na hivi, hivi vitu vitakuchokonoa.
Mm.
Sasa mimi sijui, mimi nitaendelea kuvifanya, umenielewa?
Mm.
Lakini nikifahamu najua na mimi inabidi nijirekebishe ili nisimchokonoe mwenzangu afya yake ya akili ikazidi kuwa mbaya.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mm. Ni muhimu sana sana
Sawa.
Asante sana dada Fii, kwa kweli leo ni somo kali sana, tunashukuru sana.
sana. Mm.
Nadhani siku nyingine tutakuleta maana humo ndani nimesikiliza kuna masomo mengine ndani ya somo.
Yeah.
Kwa hiyo siku nyingine tutakukaribisha pawe na somo ndani ya somo, si ndio Joy?
Somo ndani ya somo.
Somo ndani ya somo,
Itabidi muandike listi sasa.
subtopic zinaitwa subtopic.
Subtopic.
Joy, kuna lolote au tumalize?
Sawa sawa, nashukuru. Ehe.
Kwa kweli nafikiri itabidi tuishie hapa ili na sisi tena tusije tukajikuta tunapata tena afya ya akili kwa kujaza mambo mengi kwa wakati mmoja.
Mm.
Mfupi.
Hapana, kwa kweli information ni nyingi na vitu
Ni
Na ni
vingi
nyingi.
nzuri
Mm.
ya na vitu vingi
nzuri sana,
Kabisa. Mm.
vinagusa, naweza nikasema vinagusa everybody
Mm.
yeah.
Kwa hiyo sasa nyinyi kama mtaweza, kama ulivyosema nani hii mwanzoni kuhusu nani hii feedback mnazopata, mkipata feedback yoyote, yani mnaweza mkaziweka katika makundi, mkaangalia watu wanauliza nini, kama maswali na nini, mkayaweka, umenielewa eh?
kwenye maisha. Kwa hiyo mm, mm, yeah,
Alafu tukaja tukayaangalia tuone, tukatengeneza topic yenyewe kujaribu kujibu yale maswali,
kuyajibu
Yajibu hayo maswali.
kwa sababu kumbuka, yani tunaongea na yani ni watu wengi watakaokuwa wanasikiliza, kila mtu atakuwa na ishu yake tofauti, lakini
exactly.
Mm,
Mm,
tunaweza tukayapa na makundi tofauti tofauti, yani wakati tunazungumzia inaweza kamjibu maswali ya watu kadhaa, umeniona eh?
mm, yote
mm, mm,
Ehe. Kwa hiyo inakuwa ni mwendelezo, lakini wale ambao walikuwa na maswali maalum, kwa sababu sasa hatutaki kujua majina, hatutaki kujua kitu chochote, yani maswali yale maalum tunaweza tukajibu kwa
exactly.
mm,
ajili ya kuwasaidia kuelewa vitu fulani fulani. Alafu kama ulivyosema mila tofauti tofauti na nini, kuna vitu vingine ambavyo labda mimi sijavizungumzia wala sivijui anyway, kwa hiyo siwezi kuvizungumzia.
mm,
Mm,
Kumbuka vitu vingi sana, research nyingi sana zimefanyika kwenye nani, kwa wazungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijui sasa kwa kule nyumbani watu wanafanya vitu gani tofauti ambavyo vinafanana na hivi lakini labda vinaitwa kitu tofauti.
mm,
Unaona, kwa hiyo na wenyewe wanaweza wakatusaidia sisi kuelewa, kwa kule nyumbani jamani, kumbe hiki ndio hiki au hiki ndio kinafanyika hivi.
mm. Ndio tatizo. Mm,
Ehe, umeona eh? Kwa hiyo hii itasaidia vile vile kuwasaidia nani wasikilizaji na watazamaji.
mm. Mm. Kwa hiyo kwa kiufupi mimi ambacho na suggest ni kwamba wewe ambaye unaangalia, kama una swali lako weka hapo chini, kama unajua contacts zetu tu
Kabisa.
Mm.
contact, tutampitisha kwa dokta, alafu tutamuita tena.
Mm-hmm.
Kuna siku atakuja tu, tunaita Q&A, question and answers.
Mm-hmm.
Sio lazima utajwe jina lako, lakini atakuwa tu anajibu maswali yaliyotokana na hiki.
Ehe, sawa kabisa. Ah, ah. Sitaki hata kujua jina.
Ehe.
Sitaki.
Sawa, asante sana Dr.
Sawa sawa, hamna neno.
Fii, asante Rebecca. Kwa hiyo kwa wasikilizaji wetu, kama tulivyosema, msiache kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kusaidia na wengine, kwa sababu tunaamini tatizo hili liko kwa watu wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo utakapofanya hivyo, na wewe utakuwa unamsaidia mtu mwingine.
Yeah.
Basi, till we meet again, bye bye.
Mm. Bye bye.
Amen.